Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Bana, nipo na Captain Kizinga mara baada ya kurejea Dar es Salaam kutoka visiwani Zanzibar, dabi ya Kariakoo kumalizika sare ya bila kufungana, lakini stori kubwa imekuwa kwa mnyama Simba. Young Africans, shida ilikuwa nini haswa? Performance yao imeonekana kuwa chini sana. Zungumza na Captain Kizinga, kweli mnyama Simba alistahili kushinda na goli lake lilikuwa ni sahihi? Bana Captain, mtaalamu, upo vizuri?
Naam. Bana, niko fresh.
Mambo yanasonga?
Tunamshukuru Mungu alhamdulillah. Tumekwenda salama, tumerudi salama. Yeah.
Bwana, umerejea Dar es Salaam kutoka visiwani Zanzibar. Dabi imemalizika mara baada ya tambo nyingi sana, lakini inaonekana mnyama kama hajatendewa haki hivi.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Kwanza tuwapongeze kwa kuwa na mchezo mzuri. Ni mchezo ambao umefanya tumekwenda wote na furaha na tumerudi wote na furaha. Kwa maana ya kwamba wamepata alama moja na sisi alama moja. Tulivyokwenda na vibe kwenye boti moja, tumerudi wote tukiwa na furaha kwenye boti moja. Tuwapongeze sana kwa namna ambavyo wamepambana wachezaji wetu timu zote mbili, umeelewa bana. Lakini pia niwapongeze sana sana kwa dhati ya moyo wangu viongozi wa Simba. Kwa nini viongozi wa Simba? Kwa namna ambavyo waliamua kuingia na miguu yote miwili kwenye mchezo uliochezwa jana. Kwa nini? Tangu nimeanza kufuatilia mpira sijawahi kuona viongozi wa timu wanashiriki kufanya ushirikina. Amini ninachokuambia, uchawi upo kwenye mpira. Jana ndo nimeamini kwamba uchawi upo kwenye mpira.
Si performance ya Simba kama Simba
Yaani wewe mwenyekiti wa timu unakwenda na wewe kushiriki vitendo vya kichawi kweli? Na nitumie nafasi kupitia Sanga, nenda kawaambie TFF na bodi ya ligi tunahitaji wachukue hatua za kisheria dhidi ya Simba, kwa sababu kanuni na sheria zinasema atakayeonekana kufanya vitendo vya kishirikina atapewa adhabu. Simba waende wakaadhibiwe, kwa sababu kwanza viongozi wao wamekaa katika uwanja wa New Amaan mpaka saa 7 saa 8 za usiku, sio, unanielewa? Mpaka wanaondolewa na defender. Walikuwa wanafanya nini? Lakini kuingia uwanjani wameharibu miundombinu katika uwanja wa New Amaan, wametoboa toboa matundu, na wao ndio walikuwa watu wa mwisho kwenye kufanya mazoezi. Wamefanya miundombinu mibaya sana, wameharibu sana. Lakini licha ya hivyo, Singano, timu zinaingia kukagua uwanja, wachezaji wa Simba wanakwenda kumwaga mwaga dawa uwanjani. Nenda kafuatilia utaona. Ndivyo tulivyofunzwa. Na mwezi wa Ramadhani huu unafanya vitendo vya kishirikina, mimi nitaka nishangae. Na hata hivyo tunashukuru Mungu alhamdulillah. Mechi tulikuwa tunakufa ile.
Ile mlikuwa mwachu salama,
Yeah. Yaani Mangungu akafanya ushirikina. Mangungu akaroge, Magoli akaroge kwa ajili ya mechi ile, wanatoka pale kwa kuondolewa na virungu. Alafu sisi tutoboe. Tumshukuru Diarra.
Ile mmefungwa na mwamuzi Kasim Panga ni kama anasema amewanyonga Simba.
Nataka nikwambie kitu kimoja. Nataka nikwambie kitu kimoja. Na hii ikawaambie bodi ya ligi. Tunahitaji kwenye mechi ya Simba na Yanga tupate VAR.
Eh?
Tunahitaji kwenye mechi ya Simba na Yanga ijayo katuleteni VAR.
Imekuwa hayo mara moja hiyo.
Waamuzi wenu hawatoshi.
Na wewe umekiri kwamba
Nenda kafuatilie. Wakati Selemani Mwalimu anapokea pasi kutoka kwa Luemba, kama sikusahau, ni Oula, wakati anampelekea mali anakwenda kuitaka radhi kifuani, baada ya kuitakia radhi kifuani anaitakia kwenye mkono.
of course ni Oura alishika.
Yes, nenda kafuatilie.
Kwa ile
Baada ya hapo mpira mtu anautoa unarudi kule, mtu anamwaga maji, Selemani Mwalimu anafunga goli. Sina mashaka na position aliyokuwepo Selemani Mwalimu.
ilikuwa si offside.
Kwangu mimi sio offside, lakini tatizo lilianzia kwenye ule mkono pale Selemani Mwalimu alipounawa, anakwenda kujiposition anafunga. Haya ni matatizo ya waamuzi wetu. Ndio maana nasema kama VAR ingekuwepo ingekwenda kutafsiri Selemani Mwalimu kaunawa, hata kokote tusingefika.
Si mnyama angepata bao.
Kama angekuwa hajaunawa lile bao, mimi ningekwambia wamenyimwa bao halali.
Ukiangalia marudio yale, mbona watu hawazungumzii kama Selemani alishika?
Yale marudio walio wengi kwa macho yao wanaangalia Selemani Mwalimu alipokuwa kajiposition. Ukiangalia position utasema haikuwa offside, lakini angalia tatizo limeanzia wapi. Ukiangalia baada ya Selemani Mwalimu kufunga lile goli, Djigui Diarra man of the match alikuwa anapiga kelele kumwambia mwamuzi, kumuonyesha mkono, mtu ameunawa, kati ya Diarra ambaye alikuwa anaona tukio hapa kwa macho na wewe uliokuwa umekaa jukwani tena mwisho kabisa kule, nani alikuwa anaona vizuri?
Wewe ndio umekuwa mtu wa kwanza kusema kwamba tatizo ni Selemani kushika mpira. Hakuna mtu mwingine yoyote ambaye amelizungumzia hili.
Wengi macho yao hayaoni mbali, lakini nenda kafuatilie kuanzia sasa.
Mimi mwenyewe pia sikuona kwamba
Hukuona kwa sababu ni matukio ambayo kuna matukio mengine unaweza usiyaone kwa ukaribu, lakini matukio yakaja kuonekana baadaye kwenye picha za marejeo. Lakini kwangu mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Ni kuwapongeza tu Simba kwa namna ambavyo wametuletea challenge, kwa namna ambavyo Wanaanza sasa kuirudisha dabi kwenye ushindani.
Simba wanastahili pongezi.
Yes, lakini niwapongeze, wameanza vizuri. Kwa kuanza na sare ni mwanzo mzuri. Maybe baadaye mnaweza mkaleta changamoto zingine baadaye. Kwa maana mmefanya usajili wa dirisha dogo, wachezaji wazuri mmeongeza, umeelewa? Na sisi tulikuwa tunataka hivyo Singano.
Kwa challenge.
Yaani mimi nahitaji challenge ili nikienda, unajua nahitaji timu ya kwenda kuwapa challenge wachezaji wangu. Challenge ya kutupa sisi wana Yanga ili tusiboteke. Tuwe tunajua kwamba huu ni mchezo ambao tunatakiwa kuwa strong muda wote.
Wanasema Libasse Gueye amemlaza Shabalala na viatu.
Hakuna aliyelala na viatu.
Kwa shughuli ambayo alipelekea.
Shabalala ni moja kati ya wachezaji ambao ni wakongwe. Ni moja kati ya wachezaji ambao wamekutana na wachezaji wengi wakubwa sana. Nataka nikuulize swali dogo tu sana. Kati ya Victor Osimhen, sawa? Kati ya yule mchezaji ambaye anachezea Madrid lakini timu yake ya taifa ni ya Morocco, Diaz, na huyo unayemsema wewe Libasse Gueye, nani mchezaji bora?
Of course ni Diaz na Osimhen. Lakini we shughuli ya Libasse jana umeionaje?
Hao wachezaji hajakutana nao Shabalala.
Amekutana nao, lakini we binafsi shughuli ya Libasse jana umeionaje?
Nimeiona, ndio maana nimekwambia usajili waliofanya wao wachezaji wamejitahidi. Wamejitahidi kwa namna ambavyo Mohamed Hussein, labda tu nikwambie alichokifanya yule bwana Libasse kwa ubora aliouonyesha, alifanya Shabalala akawa hapandi.
Fikiri Simba wanachezaji bora.
Sio, umeelewa? Ehe, na alikuwa hapandi kwa sababu alikuwa anaona yule bwana ana spidi, ana uwezo mzuri, anaweza kaleta madhara. Kwa hiyo kupanda kwake ilikuwa sio sana kama alivyozoea. Mohamed Hussein amekuwa anapanda na anafunga, wewe unajua. Sawa. Lakini kutokana na namna ya mpinzani tuliokutana naye, Shabalala alishindwa kupanda. Shabalala alikuwa anapanda kidogo tu size ile ya kwenda kumkaba, na alikuwa anajitahidi kumwachia nafasi kidogo. Akichukua mali anajua mzibie wapi. Umeelewa? Shabalala mchezaji mkubwa sana. Yes, mchezaji mkubwa. Sio mchezaji wa kukurupuka. Kwa hiyo amecheza vizuri sana.
Wachambuzi wote wameona na kusema ya kwamba mnyama alistahili bao. Hata Hans Rafael, Edu Kumwembe, wachambuzi mbalimbali ni kama wameungana na Simba.
Hata mimi naungana kwamba lile lilikuwa ni bao.
Ile
Lilikuwa ni bao, lakini shida imeanzia wapi? Lisingekuwa bao kama mwamuzi angefanya maamuzi halali ya kustopisha mpira kwa kuwa Selemani Mwalimu kaunawa. Lingekuwa tusingefikia kote huko, lakini sina mashaka na namna ambavyo alijiposition. Lakini wakati tunazungumza kuhusu Selemani Mwalimu, twende tukamwangalie Prince Dube. Kwa nini hamuulizi kuhusu offside ya Prince Dube?
Na pia mwamuzi amelikataa lile.
Kwa nini mwamuzi anakataa mchezaji ambaye ametoka kwenye eneo sahihi ambalo sio la offside na anakwenda kufunga goli? Kwa nini mwamuzi alikataa?
Pengine Simba inazungumziwa kwa kuwa wameweka mpira kambani.
Nachokuambia mimi, tuguse kote. Sawa. Tumwangalie, tumemwangalia Selemani Mwalimu. Twende tukamwangalie na Prince Dube. Prince Dube akiwa kwenye eneo ambalo hata kwa dawa huwezi kusema ni offside, lakini anakwenda kutaka kwenda kufunga goli, kibendera kiko juu. Shida hiyo nimekwambia Singano. Tuna tatizo la uamuzi. Tuna matatizo makubwa sana.
Kizinga, ni kweli Yanga imeshuka kiwango ama Yanga imedrop? Kwa mechi ulivyoiona jana, wanasema kwamba Yanga ni Pacome na Pacome ni Yanga. Pasipo na Pacome Yanga huwa haifanyi kitu.
Sio kweli. Yanga sio Pacome, si Pacome Yanga, si vitu hivyo, sio kweli. Yule ni mchezaji wa Yanga. Anapokuwa na injury kuna wachezaji wengine watapata nafasi. Nani ambaye katika nikikwambia unitajie timu ngumu kwenye timu tatu, timu tatu ukiachana na Yanga na Simba kwenye NBC, utanitajia nani na nani? Timu bora kwenye ligi hii ya NBC ukiachana na Simba na Yanga utanitajia nani?
Azam, lakini pia Singida Black Stars, wapo TRA hivi sasa nao wanafanya vizuri, JKT, yes.
Singida, JKT. Sasa kama unamtaja na JKT yumo mule. JKT anakwenda kukutana na Dar es Salaam Young Africans, si ndio? Anapoteza kwa idadi kubwa ya magoli. Sawa. Nini kimekufundisha hapa? Unajifundisha nini? Huu mpira ni mchezo wa wazi.
Sawa, umefurahishwa na performance ya timu yako jana?
Yes, nawapongeza sana. Nawapongeza. Wame tena zaidi zaidi wale wote ambao kwanza kuna wakati tulikuwa tunazidiwa, lakini baadaye wakaanza kuituliza timu. Diarra ni moja kati, mimi nasemaga ni moja kati ya viongozi bora uwanjani.
Maana wanasema kikwazo kikubwa cha Simba kutopata ushindi jana ni Djigui Diarra.
Na mimi nikwambie, nilikuwa nimekaa kwenye boti na Chiko, moja kati ya wahamasishaji au waandamizi wa klabu ya Simba. Chiko ananiambia, kapteni, siku Diarra akiondoka kwenye ardhi ya Tanzania tutachinja mbuzi, ng'ombe, kondoo pamoja na ngamia.
Inaonekana
Nikamuuliza kwa nini? Akasema siku ya jana ni mara ya tatu Anatunyima furaha wana Simba. Akanikumbusha wakati Ateba Mbida anakwenda yeye na V1. Yeye na Diarra. Diarra anakataa, Kibu Dennis na Diarra anakataa, Kapombe na Diarra anakataa. Anakuambia kwa mara nyingine hiyo hapo. Yeye na nani? Luemba anakataa. Nikamwambia Diarra ni mali. Na kama kuna vitu tunatakiwa kuvilinda katika nchi hii ni pamoja na kumlinda Diarra. Niwaambie viongozi wa Yanga, kama Diarra amebakiza mwaka mmoja, tieni miaka mitatu mingine. Huyu ni tena na sisi kutia miaka mitatu. Niwaombe viongozi wa Yanga, kama itawapendeza, kama tulivyompa mke Azizi na Diarra tumpe mke aendelee kusalia hapa, na sio tu kusalia hapa.
aendelee kusalia,
Akipata mke kutoka Tanzania ahakikisha anampatia ujauzito, tupate golikipa wa timu yetu ya taifa zaidi.
Bwana, tumezungumza mengi sana mwana michezo wa Sanga TV na Kizinga captain hapa, dabi imemalizika, tambo zilikuwa nyingi. Bwana, kushukuru sana ndugu yangu.
Asante sana. Mbona umefurahi?